Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بجاه حبيبك ونبيك صلى الله عليه وآله وسلم. Ya ma'shar al-hadirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kuwa sisi ndio wenye madai ya kwamba tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waliopita akiwemo bwana wetu walisema akbala sa'du alaina mpaka mwisho. Na sisi tunatakiwa fatashabahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahun. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kujishabihisha na mabwana. Lakini mabwana walikuwa ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama walikuwa na mambo mawili. La kwanza at-takhalli wat-tahalli. Kwanza walijitakasa, wakaondoa katika nyoyo zao kila aina ya maradhi aliyoyataja Imam Ghazali katika kitabu chake. Kisha wakajipamba na kila sifa alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuondoa magonjwa ya moyo ndani ya moyo kunahitajia kuyajua, ni wajibu kama alivyosema Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habshi katika kitabu chake Ar-Risalatul Jamia kwamba katika amradul qalbi ni wajibu mtu kujitakasa nazo. Hatakiwi mtu awe na kibri, hatakiwi mtu awe na ria, hatakiwi mtu awe na ujub. Maradhi haya matatu ndio yalomtoa shetani katika rahmat arrahman arrahim. Yalomtoa peponi ni maradhi haya matatu. Kwa hivyo, ili mimi na wewe tuweze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni wajibu tuepuke maradhi haya. Kisha tumsome Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa zake, Matendo yake, mahaba yake, kila jambo unalotaka kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu awajaze kheri waliotangulia wametuandikia kwenye vitabu aina mbalimbali. Ukitaka namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam muamala wake utapata. Ukitaka habari za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa nje ya nyumba yake utazipata. Ukitaka habari za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa ndani ya nyumba yake utazipata. Taksiri iko wapi mpaka tumekuwa hivi? Hapa ndo mahali pa kutafuta hapa. Kwa bahati shughuli yetu hii imehudhuriwa na wanafunzi wengi. Wanafunzi hawa wanataka kusomeshwa, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri walimu wao. Hawezi mwalimu kuwa mwalimu mpaka apambike na yale anayotaka kumsomesha mwanafunzi wake. Akiwa mwalimu hana sifa za yale anayokataza kuyaepuka au yale anayoamrisha kupambika nayo, basi tayari mwalimu huyo ashakuwa kama alivyosema Imam Ghazali katika Bidayatul Hidayah kwamba anaamrisha kwa maneno yake na anakataza asifanye jambo lililoamrishwa kwa vitendo vyake. Kwa hiyo masala ya takhalli wa tahalli wanawajibika nayo kwanza, kullu da'in, kullu muallimin, kullu shaykhin wa ghairu dhalika, kila mmoja atajua namna wa haluman jarra. Lakini kumezuka matatizo mengine ambayo yametukabili katika jamii zetu. Kwanza ni hizi simu au kwa ujumla ni mitandao. Yanayokuwepo katika mtandao yanakuwa hayaswilihi kuyaona, kuyasikia na kuyafuata kijana mdogo, lakini utamkuta yeye ndio hodari kuliko mzee wake kuichezea simu. Kila aina ya jambo ambalo laweza kuharibu tabia ya kijana limewekwa katika simu, na si bahati mbaya, ni maksudi kwamba jamii itaharibika vipi. Sasa tatizo hili linahitaji msaada wa wazee kushirikiana na walimu au walimu kushirikiana na wazee wao. Mfano wa madrasa, mwanafunzi anakuja boarding kuja kusoma dakhilia, anawajibika mwalimu kuweka sheria ngumu ili mwanafunzi asimiliki simu inayoitwa Android.
Anaweza kutizama mambo ambayo yatampumbaza kuweza kuchukua masomo, yatamtoa katika mstari. Na wazee pia wawasaidie walimu kwamba mwalimu hataki katika dakhilia yake kuja mwanafunzi na simu aina kadhaa, basi ahakikishe mzazi au baba na mama au mlezi kwamba mtoto yule hamiliki simu ile. Uwezo huo upo, kwani zile pesa wakati anasoma anazipata wapi? Yeye anasoma, haendi kuchunga ng'ombe wala halimi wala hana miradi, anategemea kuletewa na wazee wake. Jambo lingine ambalo linatukabili mbele yetu ni kuondokewa na haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuambia alhayau min al-iman, maana ikiondoka haya ndio imeondoka imani. Mitaa yetu tunayoishi utakuta mambo yanayofanyika katika mtaa na watoto wa kiume na wa kike, hali ya kuwa baba yake yuko mtaa ule na mama yake yuko mtaa ule, yanapelekea watu kukosa haya. Na moja katika jambo linalosaidia mtu kukosa haya ni kila siku kuona maovu. Ikiwa mtu anaona maovu anayazoea, anakuwa maovu yale hana haya nayo. Ndio maana wale waliotaka kuharibu jamii wanahakikisha kila mtaa uwe na baa, kila mtaa uwe na jambo la kuwashawishi wale wanaozaliwa waone yale mambo ni ya kawaida, na washakuyaona kuwa ni ya kawaida, watakuwa hawana haya nayo kuyatenda. Kwa hiyo tunalazimika, sio kwamba ni khiari, wazee waungane, waanze kukemea watoto wao. Mimi nasema kwamba nafasi kubwa ya kuharibika watoto yatokana na wazee wao, kwa sababu wewe ndio unaitoa pesa ya binti yako kwenda kununua nguo ambayo sehemu ya mwili wake inakuwa wazi. Sasa wewe ndio unasaidia maasi yale, wewe ndio unayetoa nguo kwenda kununuliwa nguo dukani imechakaa kabla haijanunuliwa, ishatoboka toboka, ishakatika katika, na pengine mtoto wako atavaa, wakija wazee wenzako unacheka cheka, unajitia, unaona haya, ah, bwana, watoto wa siku hizi. Umempa wewe pesa akanunua, habari ya kuna watoto wa siku hizi. Na wenye maduka ahakikishe kwamba na yeye Muislamu anauza nguo ambazo zinafaa kuvaliwa na Muislamu. Kwa hiyo hili litatusaidia sisi, na wenye kufanya dawa wawe wa kweli, isiwe mtu anasimama anamsifu mwenziwe ili atakaposimama mwenziwe amsifu yeye, au mtu anasimama kutangaza CV yake.
Kwamba anajua nahau kiasi gani, anajua balagha kiasi gani, anajua mantiki kiasi gani na mambo mengine yote, lakini lile linalowagusa jamii hazungumzi wala halielezi. Mfano wa maulidi yetu haya, aje mtu anasimama anatia irabu ibara iliyomo ndani ya maulidi, hawa wanaokusikiliza wanaondoka na nini? Zungumza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amrisha mema, kataza maovu. Sasa umefika wakati tunahitajia aduatu ndio waanze kubadilika, wazazi wabadilike, ndio vijana wetu hawa tutaweza kuwafinyanga, bado ni wadogo. Tuache mambo ya kusifiana uongo. Anasimama mtu hapa atamsifu fulani hivi fulani hivi, mashallah leo umepata hivi, umepata mgeni namna. Ehe, baada ya hapo ikifika zamu yake naye akusifu. Na ukichunguza ndio shughuli zetu za maulidi zinavyoendeshwa. Sasa tufungue ukurasa mpya. Mwenyezi Mungu ametuletea Rabiul Anwar, basi sisi tuingie tupate nuru. Tuache yale ambayo hayana manufaa kwa jamii. Wazungumzaji wazungumze yaliyokuwa sawa, na watu wawaidhike na waone kwamba ana aktadi bi muallimi li'annahu kadha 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 kadha, anataja, anaona sifa zake yule mwalimu anafaa kufuatwa. Lakini kuna kesi chungu nzima za walimu, Mwenyezi Mungu awasamehe na yasirudie mambo kama hayo. Ni aibu kutaja mbele za watu, kwa hiyo hatutoyataja. Sasa yule mwanafunzi ambaye bado amebakia chuoni unamfundisha nini ikiwa wewe ndio hivi? Wale waliokuamini katika mtaa ule wamekuamini wakakuletea watoto wao, unawaeleza nini? Kwa hiyo tuondoke na neno moja katika maulidi yetu haya kwamba makusudio yetu ni kubadilisha jamii, na Waislamu pekee ndio wenye uwezo wa kubadilisha jamii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.